Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Alislamia, tukiendelea na somo la Al-Asma ya faslu thalith katika mlango wa almalabisu wal alwanu. Almalabisu wal alwanu, haya ni mavazi na rangi. Mlango hunu umerakiz katika kueleza majina ya mavazi, clothes ama dresses, wal alwanu na rangi, colors, jamii ya laun na malbas. Thawbun nguo, thawbun nguo, cloth ama dress, jamii yake ni thiyabun. Libasun vazi, libasun vazi, jamii yake ni albisatun mavazi, garment ama robe ama gown, dress, cloth inasimamia libasun vazi. Qamisun kandu, qamisun kandu ama kanzu, na ina maana pengine zaidi ya kanzu kwa mafuhumu. Sisi tukisema kanzu tushaelewa ni kama hii niloivaa, lakini neno kamis ina maana ya nguo, kanzu kama hini shirt pia inaitwa kamis. Mtu anaweza akavaa ile kama ya Wayemen na ikawa ni kamis. Kwa hivyo ile full moja kwa moja ni kanzu, na hata ile nusu pia ni kanzu. Akmisatun jamii yake. Shiarun fulana ama nguo ya ndani, vest. Shiarun tafsiri yake ni fulana ambao maarufu, lakini ina maana ya nguo ya ndani. Ash'iratun ni jamii yake, ash'iratun na kizungu ni vest. Sutra na shiar ikiwa si vazi huwa ni nembo ama utambulisho. Shiarun ni utambulisho ama nembo, logos ama mottos. Katika vazi ni fulana ama vest ama nguo ya ndani. Sutratun koti, sutratun koti. Jamii yake ni sutarun na kizungu ni coat. Sweta pia inaitwa sutratun na vest pia inaitwa sutratun. Kufiyatun kofia, kufiyatun kofia, na kofia ni nguo ama kitambara, yulafu bihi rasu, hutatiwa kitwa. Wale Wasomali ama jamii fulani ya watu wa mashambani utawaona wana kitambara wanakitatia kwenye kichwa, si kilemba, wanaweka kama design ya kilemba, lakini si kilemba. Waarabu fulani wakufa sana wamependa kuvaa namna hii, ikanasibishwa kuvaa hivi na wao. Kufa ni sehemu maarufu katika sehemu za Iraq. Sasa ule uvaaji wao wa kile kitambara kujitatia ukanasibishwa na wao kufia tu, na kama tunavyoeleza, pana uelewa wetu na namna ya wengine wanavyoelewa. Kwetu kusema kofia ni kama hii niliyovaa, lakini kiwao kiasili ni kile kitambara mtu kujifungafunga. Wazee na wale Waarabu wa mashambani wale utawaona ujitatia namna hiyo, ndo kofia ile. Kufiyatun jamii yake ni kufiyatun. Kalansuatun kofia pia ni aina nyingine ya kofia hiyo. Cape kizungu yaitwa cape ama kaul, jamii yake ni qalanisu na qalas.
Tarabushun, tarabush, tarabushun, tarabush. Tarabush pia ni aina fulani ya kofia ambayo ina kama kimkili namna hii, sana hupatikana maeneo ya Misri. Penda tarabush ama fez, fez ama tarabush kizungu. Jamii yake ni tarabishu. Kubaatun, chepeo, pia ni aina ya kofia ambayo iko na kama mzunguko hapa. Jamaa wengine inaitwa cowboy, cowboy, kofia ambayo iko na kipenu hapa. Kubaatun jamii yake chepeo. Sarawilu, suruale, nayo iko katika mizani ya jamii na mufradi yake ni sirwalun. Jamii ya jamii yake ni sarawilatun, ni jamii ya jamii, jamiul jawami ya sirwal, sarawil, sarawilatun. Trouser. Izarun, izarun ni kitambi, kitambi ni kikoi. Uzurun, jamii yake ni uzurun. Na kitambi ama kikoi ni nguo ambayo mtu hujitatia nayo sehemu yake ya chini, na huwa iko na mvungu. Kizungu pia huitwa veil. Veil sisi ni la wanawake, lakini ni nguo ambayo iko wazi. Sasa kisisi izarun huvaliwa na mwanamume kwa sababu ni nguo yenye heshima yake, lakini pia wanawake wakivaa ile, Kiarabu inaweza ikaitwa izarun, kwa sababu izar ni nguo ambayo yamringiza mtu huku sehemu ya chini, Kizungu anaita veil, lakini ikiwa kusudia ya mwanamume utaita vile vile izar. Qabaun, kizibao, ni aina ya kivazi ambalo lavaliwa, hata mashekhe hupenda kuvaa kizibao. Akbiyatun ni jamii ya qabaun, akbiyatun ni jamii ya qabaun. Idhaun, makoshi. Idhaun, viatu ama mabuti ama makoshi. Jamii yake ni ahdhiyatun, shoes ama boots ama sandals, zote zaingia katika hidhaa. Na'lun, viatu vyovyote vya kawaida. Na'lun, viatu, wengine husema champali, wengine husema ndala, lakini ni ni'alun ni jam'i, an'ulun pia ni jam'i, na yategemea wakusudia vipi. Vote utakavyokusudia itakuwa ni sawa. Makubadhi, mabuti, champali, ndala na kizungu hufanana, shoes, boots, sandals zote ni na'lun. Hizamun, mkanda. Hizamun, mkanda wa kujifungia katika suruale, wazungu wanasema belt. Uzumun, jamii yake ni uzumun, na kizungu kama hivyo watu wengine wanaita belt na waist band, waist band, waist band. Ridaun, kishale. Ardiatun, jamii yake ni ardiatun. Kishale ni kile ambacho pia mashekhe mara nyingi wanavaa wakijiweka hapa, ndio kishale. Ditharun, ditharun ni blanketi. Duthurun jamii yake duthurun. Blanketi ni nguo ya kujifunika wakati wa baridi. Imamatun, Kilemba, kilemba ni maarufu cha kujipiga juu ya kichwa. Turban. Amaimu, jamii yake ni amaimu. Kisun, mfuko. Kisun, mfuko. Pouch ama sack, pouch ama sack. Akiasun, mifuko ambao mifuko hii yakusudiwa kama hiyo vipochi na ambavyo vyaweza vikawa si katika nguo. Jaibun, mfuko, na jaibun hukaribia kufasiriwa yani yaelekea mfuko wa nguo, tofauti na kisun. Jaibun ni mfuko wa nguo, na waweza ikawa mfuko wa sehemu nyingine, lakini sana wa nguo utasema jaibun. Juyubun, jamii yake pocket, kizungu inaitwa pocket. Jaurabun, socks. Jaurabun, socks. Jawaribu na jawaribatun jamii yake. Mikhaddatun, mto wa kulalia. Mikhaddatun, mto wa kulalia, ambao ni ismul ala, jamii yake ni mikhadun. Wisadatun, mto wa kutegemea. Wisadatun, mto wa kutegemea. Wasaidu na muannathi yake ni wisadatun. Firashun, tandiko. Firashun, tandiko ama godoro. Wajua ukisema firash, tandiko, wengine ufikiria ni lile sheet. Godoro. Tandiko lenyewe hapa si sheet, ni godoro. Kizungu ni mattress, na pia yawezekana kile cha kutandikia kulala bedding, bedding. Afrishatun na furshun jamii yake. Mindilun, mindilun kitambaa cha mkono. Mindilun kitambaa cha mkono. Manadilu ni jamii yake. Handkerchief, kizungu ni handkerchief. Abyadhu, sasa hizi za mwisho ni rangi, za mwisho ni rangi na hazingii tanwini. Abyadhu nyeupe, jamii yake ni bidhun, na nyeupe ya kike ni baidhau, jamii yake ni baidhawat, white. Aswadu nyeusi, aswadu nyeusi, black. Black jamii ni sudun, sudun. Ahmaru nyekundu, red. Humurun nyekundu nyingi, jamii yake ni humurun. Azraqu rangi ya Nili, rangi ya Nili, wengine tafsiri samawati, rangi ya samawati, yani rangi ya mawingu. Na hapa mulaadha, rangi ya Nili ni tafsiri ambayo tumeipokea ama mwenyewe ustadhi aliweza kuitamka hini kuwa azraku ni rangi ya Nili. Wakati tukisoma Sharif Haddad, nakumbuka mwenyewe akaitafsiri hini akasema, mbingu hazina rangi. Hata katika jiografia ya Faslu Sadis ukisoma ama tukisoma, pana ibara pale yaonesha kuwa ile rangi ya mbingu si rangi yake, ni mkomo wa macho kuona. Kwa hivyo akawa ni mwenye kutuambia rangi ya Nili, lakini kwa dhihni na mazoea samawati ni maarufu na watu wanaielewa zaidi, lakini hii ni rangi ya Nili ni katika tafsiri ya ustadhi mwenyewe katika kuitafsiri azraq.
Kizungu ni blue. Khudhrun, akhdaru, jamii ya azraku ni zurqun. Akhdaru, rangi ya kijani. Rangi ya kijani ni maarufu, kizungu ni green, jamii yake ni khudhrun. Asfaru, rangi ya mandano. Asfaru, rangi ya mandano, yellow. Kiswahili cha Mombasa kwenda mbele, rangi ya manjano. Sufrun, jamii yake ablaku, rangi ya mapaku, rangi ya mapaku ama mapaku mapaku, wengine ukariri mara mbili, rangi ya mapaku mapaku, na rangi ya mapaku imetosha. Ni kizungu anasema pinto, pinto ama black and white, black and white ama pinto. Bulkun. Asmaru, rangi ya maji ya kunde. Asmaru, rangi ya maji ya kunde, brown, brown. Sumrun, sumrun. Ramadiyun, rangi ya kijivu. Ramadiyun, rangi ya kijivu, grey, grey ama grey, grey, grey. Na ashkaru, rangi ya mzungu. Ashkaru, rangi ya mzungu, jamii yake ni ashkaru ni shukrun, na shakrau ni ya wizani wa kike, shakrawatun ni jamii ya wingi wa kike, na kizungu inaitwa blonde. Insha Allah, mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana makosa yoyote, taksiri yoyote, tutaeleza katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Wama tawfiqi illa billah wa radhiyallahu an mashaikhi al-ahya wa mashayikhina al-ahya minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.